Basi karibu tena katika channel hii Tafsiri ya Ndoto Yako, ukiletewa nami mchungaji Reverend Peter Shama Njihia wa Greater Works International. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake, nashukuru Mungu kwa sababu ya ukuu wake. Naamini ya kwamba utabarikiwa unapojiunga nami. Sasa leo hii nataka niweze kuendelea na sehemu ya pili ya ndoto inayekuashiria, inayekufunulia rafiki wako ama marafiki wanayopendezwa na kufurahishwa na mafanikio yako. Kwa hiyo ni vizuri sana ukaweze kuelewa ya kwamba siku zote kunao marafiki wasio wabaya, kunao marafiki wema ambao wanafurahishwa, wanafurahi wanapokuona ukiendelea maishani. Na pia uelewa kwamba tunao marafiki ambao ni maadui. Hiyo naye unapaswa kuelewa. Sio kila mtu karibu nawe anapendezwa na mafanikio yako, wengine sio wazuri. Ndio maana Daudi akasema kwamba rafiki yangu ni yule ambao, adui wangu ni yule rafiki tuliopendana, tukaenda pamoja kusali kwa nyumba ya Mungu. Sasa anashangaa maana aliyeweka kinonda ndani ya moyo wake alikuwa mtu wa karibu sana. Kwa hiyo leo hii nataka tuangalie sehemu ya pili. Hizi ndoto unapoziota zinakuonesha kwamba huyu mtu ni rafiki yangu, huyu ni rafiki anayependezwa na mafanikio yangu. Sasa ndoto jana tuliweza kufika, nafikiria tuliachia ndoto ya 4. Leo naingia namba 5. Wakati wote unapoota ndoto hii, ndoto ya 4, na kuacha nikukumbushe, tulisema ya kwamba ukiota mtu anakupikia na kisha anakupakulia, inakuonesha kwamba huyu rafiki anapendezwa na anajali mafanikio yako. Sasa leo hii ndoto ya 5 ni ile ndoto pale unapoota ukiona mtu anakuspray na perfume, anakupulizia manukato, yani marashi. Unapoota ndoto hiyo, unaona huyu rafiki, hata kama pia huenda sio mtu unamfahamu, kisha ukaona anakuspray, basi omba Mungu sana akupatanishe na huyo mtu, kwa sababu huyo mtu ni wa maana. Huyo mtu ni wa maana. Lakini kama unamfahamu huyo mtu, basi hii ndoto inakuonesha kwamba huyo rafiki ni rafiki wa maana. Tafadhali usimchukulie for granted. Ni mtu wa maana kabisa, anapendezwa na mafanikio yako. Jambo lingine nataka uone, nataka tuangalie kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 12, Yohana sura ya 12, tuanze mstari wa 3 kuendelea. Inasema, basi Mariamu akatoa ratili ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi. Akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Nayo nyumba ikajaa harufu ya marhamu. Mimi napenda manukato, napenda perfume, napenda kabisa, napenda wakati wote kuwa ninaona ninanukia vizuri. Sijui kama tuko pamoja. Kwa hiyo unapoota unaona mtu huyu anakuspray, basi inakuashiria vizuri sana ya kwamba that person anakujali. Huyo mtu anakujali, huyo mtu anakutakia mema na kuna mazuri yatafanyika. Sasa okay, ukiwa na wakati unaweza ukasoma andiko lote, sitaweza, kuna funzo ambayo iko hapo, but one day nitakuja kukufundisha. Kwa hiyo huyo mtu ambaye anakuspray ni rafiki ambayo anakuinspire, yani anakupea ile motisha, anakupa motisha ya kuweza kutimiza hatima yako. Ndoto ya sita, unapoota mtu anakupa mwelekeo. Wakati unapoota unaona huyu mtu, unaona ulikuwa unatafuta njia ama unaulizia mahali, kisha ukaona huyu mtu anakupa direction, sio direction mbaya, direction nzuri ya kuelekea unakotaka. Basi huyu ni rafiki wa dhati, ni rafiki mzuri. Maana adui hata kuelekeza pazuri, siku zote atakuelekeza kwenye tatizo, atakuelekeza mahali utajikuta kwenye shida, atakuelekeza kwenye uharibifu. Lakini rafiki huyu anayekuonesha njia, anakuonesha barabara, na hii inakuelekeza mahali unakotaka, basi elewa kwamba una rafiki mwema. Anakuelekeza mahali the right place. Na unakuta kwamba wakati mwingine unaona ile njia unayefuata, unaweza kujikuta mahali pazuri, kwenye mji mzuri, kwenye jumba nzuri. Basi ndoto hiyo inakuashiria uko na mtu anayekufaa maishani. Mtu angesema amina. Ndoto ya saba, ukiota ndoto hii, unaota mtu anawasha candle yako, mshumaa. Una mshumaa, unaona mtu anakuja kuiwasha, ama anakupa tochi, ama anawasha taa yako. Ulikuwa na taa kisha ukaona anaiwasha. Basi ndoto hii ni nzuri. Nakumbuka mmoja wenu hapa aliniambia aliota mamake akimpa tochi. Ndoto hii ni nzuri. Ndoto hii ni nzuri kwa sababu ina maana hii. Huyo mtu anayekupa tochi, huyo mtu anayewasha mshumaa uliye naye, anakuwashia taa ama anakupa taa, huyo mtu anataka utembee kwenye mwangaza, anataka ukapate mafanikio. Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa hiyo huyu mtu anakutakia mazuri, hataki uwe kwenye giza, anataka ukafaulu kwa kile unachokifanya. Kwa hiyo kama una huyu rafiki, jamani, mshikilie kabisa, kwa sababu ni rafiki ambaye anataka kuona siku zote uko kwenye nuru, uko kwenye wema, mema yanakutendekea, sio mabaya. Kwa hiyo ni ndoto nzuri. Huyu mtu anataka kutia mwangaza kwenye hatima yako, ni rafiki mzuri. Alafu ndoto ya nane ni pale unapoona umebebwa mgongoni. Kuna mtu amekubeba mgongoni ama anakusaidia kupanda mlima. Ehe, amekubeba samahani, ama anakusaidia kupanda mlima. Unaona mtu amekushikilia upande mahali. Ulikuwa unataka kupanda mahali ama unataka kuruka mahali, kisha anakusaidia kuruka. Huyu ni rafiki mwema. Huyu ni rafiki mzuri. Kwa hiyo ukiota umebebwa, huyu mtu amekubeba mgongoni ama anakusaidia kupanda kwenye mlima fulani, basi ndoto hii inaashiria una rafiki mzuri. Ni rafiki ambaye ako tayari kufurahishwa na mafanikio yako, ana wivu, ana kinyongo, anataka kuona ukifaulu, anataka kuona ukiwa unasonga, anataka kuona maisha yako yakiendelea kwa wema. Amekushikilia mahali ulikuwa unaona hauwezi kupanda, unamuona amekushikilia. Kwa hiyo ni ndoto nzuri, inaashiria mema, inaashiria kwamba una rafiki anaye kufaa. Tena kuona amekubeba mgongoni, yuko tayari kuvumiliana nawe, yuko tayari kuchukuliana nawe katika hali yote unayopita. Kwa hiyo kama umeota ndoto hiyo, basi ongera sana, elewa kwamba huyo rafiki ni wa maana. Sasa ningependa uombe ombi hili, wacha iwe prayer point yako. Sema, Bwana Yesu, ninaomba leo hii unipe marafiki wengi wanaonifaa. Nipe marafiki wengi wanaonifaa. Niondolee marafiki wanaopendezwa ninapokuwa kwa shida. Nipe marafiki watakaonisaidia kutimiza malengo yangu na ndoto zangu maishani. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia wa Greater Works International. Niko hapa Kenya, tuko pale Nairobi. Ningependa kukueleza usichukulie ndoto zako kwa mzaha. Ndoto zako ni maisha unayaishi leo hii. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Kumbuka kusubscribe kwa channel hii kama ni mara ya kwanza. Kumbuka kulike. Ninapatikana kila siku saa 5 za mchana hapa kwa YouTube, ninakuwa live na kipindi, na kila usiku ya saa 2. Kama una ndoto yako andika hapo na Mungu atakubariki. Kwa hiyo barikiwe sana, Mungu akubariki na wapenda. Kutoka hapa kwenye studio ya Tafsiri ya Ndoto nasema Mungu awe nawe, na usisahau ya kwamba Kristo Yesu bado yu hai. Amen. Shalom.